Swali linauliza kwamba je, ni dokumenti gani muhimu ambazo ni lazima uwe nazo, tena sio kuwa nazo tu, kwa umakini zaidi pale unapoingia katika shirikisho la Urusi. Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji wa video hii hapa, na kukumbusha kwamba hii ni Maisha ya Urusi ambayo inakujia moja kwa moja kwa lugha nzuri kabisa na hadhimu ya Kiswahili. Mimi hapa ni DRACK MC, ndo MC wako ambaye nakuletea mambo safi kabisa kutoka hapa Urusi. Sasa leo tumekuwa na swali moja ambalo ni la muhimu sana. Kumbuka kwamba kipindi hiki nimefocus katika kuelezea vitu ambavyo ni vya muhimu sana kwa hasa kwa wale ambao wanapanga kusafiri kuja katika shirikisho la Urusi. Kuna vitu vya muhimu sana. Tumeongelea masuala ya airports, airport gani utafikia au kwa ajili ya kuwa na urahisi wa kunavigate. Lakini pia tumekwisha kuzungumzia application ya muhimu namba moja ambayo unatakiwa uwe nayo kwa ajili ya navigation. Lakini hivyo vyote havitakusaidia kitu chochote kile kama hautafahamu kitu hiki hapa cha muhimu. Kitu cha kwanza kabisa cha muhimu pale utakapofika Urusi, kuna document ya muhimu kwa hasa kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kusafiri. Kuna document inaitwa migration card, na document hiyo sitakuonesha upande wa mbele, ila nitakuonesha tu kwa nyuma ili uweze kuelewa. Labda nikisema document mtu anaweza kaa nafikiri labda ni kitu kikubwa sana ama ni karatasi kubwa sana, lakini karatasi yenyewe inafanana kama hivi. Ni karatasi fulani kidogo tu ambacho kwa hapa juu kimeandikwa kwa Kirusi pamoja na kwa Kiingereza. Nitakusomea. Kimeandikwa Rossiyskaya Federatsiya, maana yake Russian Federation. Lakini pia ukija upande wa pili kimeandikwa Respublika Belarusi, Republic of Belarus. Hapa kwa chini kimeandikwa migration card ikiwa na serial number pamoja na namba ya hiyo migration card. Sasa kadi hii kwa nini ninakuja kuelezea hapa? Unajua ukiwa ni mara yako ya kwanza kusafiri, kuna vitu vingi ambavyo huwa hawaambiwi. Yaani watu wengi hawapendi kuvisema na sijajua kwa nini hawapendi kuvisema, lakini katika kitu cha muhimu sana kukifahamu ni hii kadi. Hii kadi unaweza ukaichukulia kawaida sana kama hujui au kama hufahamu, kwa sababu unapoingia katika nchi yoyote ile ambayo sio nchi yako, unahitaji kupata gate pass. Sasa gate pass ya kuingia katika nchi husika ni hii. Hii ndio gate pass ambayo itakuruhusu wewe kuingia katika shirikisho la Urusi. Na ukishapewa hii ujue maana yake umeruhusiwa kuingia Urusi. Na hii unapewa baada ya mchakato wote ule, baada ya kuingia Urusi, na utapewa pale pale siku ambao unaingia. Sasa nimekuja kuwaelezea hii kwa sababu hii utakapoipoteza, kuna changamoto nyingi sana ambazo utakazozipata, kwa sababu ukikutana tu na askari watakuuliza migration card, then passport, then watakuuliza registration, vitu kama vitatu hivyo. Lakini leo nakuelezea kitu hiki hapa. Baadaye tutakuja kuelezea registration na masuala mengine ya passport, japo passport ni kawaida, inatakiwa passport yako iwe sawa. Sasa utakapokuwa unapewa kadi hii, ni kitu gani cha kuzingatia? Migration card. Unapopewa migration card, anapokuandikia yule mtu wa migration pale, akikushakupatia hii kadi, usiifunge na kuondoka nayo, kwa sababu utakapofanya hivyo unakuwa umefanya kosa. Kitu ambacho utakuwa kufanya ni kuhakiki majina yako. Angalia majina yako jinsi yalivyoandikwa na zile dokumenti zako za translation, kwa sababu utakuwa na document ambazo umezifanyia translation kama passport. Angalia ile translation herufi kwa herufi jinsi ambavyo zimeandikwa hapa. Je, hazina makosa yoyote yale? Na kama ikitokea imekosewa hata herufi moja, mrudishie, muoneshe na translation ya passport kwamba kuna kosa kiufundi hapa kwenye herufi. Kwa sababu gani nakueleza haya? Itakapokosewa herufi moja kwenye hii kadi na ukaingia ndani ya shirikisho la Urusi, ipo siku utakutana na askari na watakuuliza kuhusu dokumenti zako. Sasa kama ilikuwa imekosewa herufi moja ama mbili, na ukapuuzia, ama imechanganywa majina na ukapuuzia, pale ndipo utakapogundua kwamba ulifanya kosa kubwa sana, kwa sababu wale maaskari hawatakuwa na sare ya mtume. Utarudishwa nyumbani bila kuzingatia kitu chochote kile, kwa sababu utaonekana dokumenti hii na dokumenti ulizonazo ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo ndugu yangu mpenzi wa maisha ya Urusi, nafikiri mpaka hapo wewe hautowahi kufanya kosa kama hili hapo. Hiyo ni katika kuongezea umakini. Nafikiri video hii imekuwa na msaada sana kwako, na kama video hii labda pengine imeweza kukuongezea maarifa kiasi fulani, ningependa kujua kwenye comment section hapo, je, video hii ina faida kwako ama hapana? Ama kama sio wewe, inaweza ikawa na faida kwa rafiki yako ama ndugu yako. Sasa nikuombe kitu kimoja. Makala hizi nazileta kwako kwa lengo moja la kukuelimisha, lakini pia kukufundisha. Hii sio kwa Urusi peke yake, ni kwa nchi yoyote ile ambayo utataka kwenda. Sasa ikiwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hizi hapa, mimi ningekuomba unisupport kwa kusubscribe. Sitakuomba pesa, mimi nakuomba tu subscribe, like the video. Lakini pia kama video hii imekupendeza na unaona ina muhimu kwa ndugu jamaa na rafiki, unaweza ukashare video hii, na kwa kufanya hivyo unakuwa pia umenisupport mimi. Karibu, nitakuonesha video nyingi sana na mambo mazuri yatakuja. Karibuni sana. Unataka kujua wapi tunanunua maboga? Karibu sana, asante.